Amani ya Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Ni asubuhi njema ambayo tunaenda kujifundisha jinsi ya kuomba. Maombi ni jambo nzuri katika maisha ya Mkristo. Watu wengi katika usiku wa leo wamefanya kulala, wamekufa. Watu katika asubuhi ya leo wamekuwa wagonjwa, wako katika mahospitali. Watu wamepotesha maisha. Kwa hivyo ni jambo nzuri sisi kama Wakristo tuweze kuomba kila wakati. Ni jambo nzuri kama Wakristo tuweze kumshukuru Mungu maana ametukirimia uhai wa bure. Ni jambo nzuri sisi kama Wakristo tuweze kutoa shukrani zetu asubuhi na kila wakati. Kwa hivyo tunaenda kujifundisha jinsi ya kuomba na ni kwa nini tunaomba. Wacha niweze kutoa sababu ni kwa nini tuweze kuomba kama Wakristo na ni vitu gani ambazo tunaweza tukaziombea sisi kama Wakristo. Kuna uwezekano kwamba wewe una maisha mazuri, unashindwa unaombea nini? Kama ni pesa uko nazo, uhitaji kuomba uweze kupata pesa. Kama ni afya uko nayo, hufai kuomba kwa sababu afya yako ni nzuri. Kama ni watoto uko nao, sasa unashindwa utaomba nini? Kuomba ni shukrani. Unaweza toa shukrani kwa sababu Mungu amekupa pesa. Unaweza toa shukrani kwa sababu Mungu amekupa familia nzuri. Unaweza toa shukrani kwa sababu Mungu amekupa maisha ambayo ni mazuri. Kwa hivyo sisi kama Wakristo ama watu ambao tunaomcha Mungu, unaweza ukaombea watu, ama unaweza ukajiombea wewe binafsi, ama unaweza ukaombea majirani zako, ama unaweza ombea watu wote. Kwa hivyo hili ni jukumu la wewe kama Mkristo uweze kuomba, na kuomba hakuhitaji uweze kuuliza mtu nafasi uweze kuomba. Unaweza ukaombea mtu wakati wowote na nyakati zozote zile ambazo unajihisi kwamba unaweza kwenda mbele za Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaombea wahubiri ama watu wote ambao wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Wewe kama Mkristo unafaa kuombea wahubiri, unafaa kuombea wazee wa kanisa, unafaa kuombea washiriki, unafaa kuombea watu wote ambao wanafanya kazi katika shamba la Bwana, ili waweze kutiwa nguvu, ili waweze kuwa na afya nzuri, ili waweze kumuinua Yesu Kristo katika hii karne ya 21. Pia unaweza ombea watu ambao hawajui, watu ambao wana shida mbalimbali, nchi ambazo zina shida mbalimbali. Wewe kama Mkristo umeruhusiwa uweze kuomba, uweze kupeleka dua zako kwa niaba ya hawa watu. Unaweza ombea nchi ambazo ziko na vita, nchi ambazo ziko na majanga mbalimbali, nchi ambazo ziko na magonjwa. Wewe kama Mkristo umeruhusiwa uweze ukaomba. Unaweza ukaombea wagonjwa. Wewe kama Mkristo, wewe kama mtu binafsi, unaweza ukaombea Wakristo ambao ni wagonjwa, ama watu ambao si waumini ambao ni wagonjwa, ama watu yoyote ambaye ni mgonjwa. Wewe umeruhusiwa uweze kuweka dua zako kwa Mwenyezi Mungu ili aweze akawatibu ama akawaponya. Unaweza ukaombea kama Mkristo. Wakristo tumepewa kazi nzuri, uweze ukaombea maadui zetu. Hii ndiyo dini peke yake ambayo inaombea maadui. Dini zingine haziwezi zikaombea maadui, zinaambia wapigeni maadui, wale ambao ni wakufikiria ama wakuona, uweze ukawapiga. Wao wanaambiwa waweze kuwapiga, waweze kuwapiga vita. Lakini katika Ukristo tunaambiwa tuweze kuombea maadui zetu. Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu. Hii ni njia ya Mungu ya kuonyesha maadui zetu upendo. Na tuko na mifano hai. Tuko na mifano hai katika Biblia ambayo tunaona kwamba kuna watu ambao waliombea maadui zao. Kuna mifano hai ya maombi ambayo yalijibiwa. Na tunaweza ombea watu na tunaweza ombea viongozi. Kwa hivyo wewe kama Mkristo umehimizwa uweze kuombea viongozi wa dunia, viongozi wa nchi, wabunge, mawaziri, viongozi wa daraja mbalimbali. Sisi kama Wakristo tumeruhusiwa tuweze kuwaombea. Kwa hivyo wewe ikiwa ni asubuhi ya leo na ikiwa utafuatilia hili fundisho, basi kuwa miongoni wa wale ambao wanaombea mambo haya ambayo nimeweza kwa outline kwamba tuweze kuwa ni watu wa maombi. Na maombi yanaweza fanyika katika familia. Katika familia yako, wewe na mke wako, wewe na watoto wako, wewe na wageni ambao wako katika nyumba yako, mnaweza mkaomba. Mnaweza chukua wakati mzuri mkaomba. Basi watu wote, wake zao na watoto wao wote waweze kupiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu ili waweze kutoa shukrani zao. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo Biblia inayofundisha. Na Biblia pia vile vile inafundisha njia ya kuomba ama postures, vile tunaweza kutia nia tukitaka kuomba. Ukitaka kuombea hawa watu wote, unaweza kuwa unawaombea ukiwa umepiga magoti, ikiwa umesimama, ikiwa umesimama na kuangalia mbinguni, ikiwa umeprostrate ama kusujudu, ikiwa uko kitandani mwako, ikiwa unatembea, uko katika usafiri, uko katika feri, ukiwa katika matatu, ukiwa katika pikipiki, ukiwa katika ndege ama meli, katika usafiri wowote katika duniani humu, unaweza ukaomba ukiwa safarini. Unaweza ukaomba ukiwa umeinua mikono yako, mikono ambayo katika kitabu kitakatifu inasema mikono mitakatifu, mikono ambayo haiibi, mikono ambayo haipigi watu, mikono ambayo hainyang'anyi watu mali zao. Ukiinua mikono misafi mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu anaweza akajibu maombi. Kwa hivyo unaweza ukaomba ikiwa una stretch mikono yako, mikono ambayo tumesema ni mikono ambayo ni misafi. Kwa hivyo ukiinua mikono misafi mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu anajibu maombi. Kwa hivyo kuna njia nyingi katika Biblia ya kuomba. Unaweza ukapiga magoti, ukasimama, ukasujudu, ukitembea, ukiwa kitandani, ukiinua mikono mitakatifu. Hii ni njia nyingi tu katika Biblia ambazo Wakristo tunafaa kuwa tunaomba tukizifuata. Sasa nataka tuweze kuangalia manabii, mitume waliomba kwa jinsi ya namna gani? Waliomba wakiweka nia kwa njia ya namna gani? Tunajua kwamba Daudi alikuwa ni nabii, Daudi alikuwa ni kiongozi, na Daudi alikuwa ni mfalme. Aliomba Mungu kwa jinsi ya namna gani? Kwa hivyo nataka tumwangalie huyu Daudi. Maana katika imani ya Wakristo, imani ya Kikristo imejengwa kwa manabii, imejengwa kwa mitume, na imani hii Yesu Kristo ndiyo jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo ukiwa Mkristo lazima ufanye vile manabii walifanya, lazima ufanye vile mitume walifanya, na lazima ufanye vile Yesu Kristo alifanya. Huo ndio Ukristo, kwamba imani yetu imejengwa juu ya mitume, imejengwa juu ya manabii, imejengwa juu ya Yesu Kristo akiwa ni jiwe kuu la pembeni. Tunamwangalia Daudi katika Zaburi 95 fungu la 6 inasema, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Kwa hivyo tunaambia kwamba Daudi yeye amesema tuje tupige magoti, tuweze kusujudu na tuweze kuabudu mbele ya Mungu aliyetuumba. Kwa hivyo kupiga magoti, manabii walipiga magoti, Daudi akiwa mmoja wao. Luka naye anasemaje? Luka alikuwa ni mtume wa Yesu Kristo. Luka 22:41 inasema kwamba Yesu mwenyewe akajitenga nao kwa kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Kwa hivyo wewe kama Mkristo umeruhusiwa kujitenga. Kujitenga ni kuwa na privacy, kuwa na private prayers. Unajitenga na watu, Ukaenda kwa sehemu ya siri, ukaenda kwa rumu yako, ukaingia katika chumba cha siri, uweze ukapiga magoti na ukamwomba Mungu muumba. Kwa hivyo Yesu alipiga magoti. Yesu akapiga magoti akaomba Mungu. Kwa hivyo sisi kama Wakristo inatufaa sisi kama Wakristo tuweze kupiga magoti. Tumeona Daudi alipiga magoti akamuomba Mungu. Yesu alipiga magoti akamuomba Mungu. Na kuna mifano nyingi. Kuna mifano katika kitabu cha Mitume 7:60 inasema kwamba akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kunena ama akisha kusema haya maneno akalala. Na Sauli alikuwa akiona fema kwa kuuawa kwake. Huyu ni Stefano. Stefano akiuawa akapiga magoti akaomba hizo dhambi wasihesabiwe kina Sauli. Ndio maana haya maombi yalijibiwa. Sauli mwishowe alikuja akakuwa Mkristo. Sauli mwishowe akakuja akakuwa mtume wa Yesu Kristo. Kwa hivyo maombi ni lazima tuweze kuombea maadui zetu, tuweze kuombea wale watu ambao wanatutesa, tuweze kuombea wale watu hawatutakia amani, tuweze kuombea watu. Ukristo ndio dini peke yake ambayo inaombea maadui. Hakuna dini nyingine ambayo inaombea wengine. Nataka hata kama wanaombea hawamaanishi, maana vitabu vyao vinasema kwamba waweze kupiga maadui zao. Wakristo sisi tumeambiwa maadui zetu tuweze kuwaombea, na hilo ni jukumu letu, na tuweze kulifanya kwa furaha, tuweze kulifanya kwa moyo mkunjufu, tuweze kulifanya kwa nguvu ya Yesu Kristo ambaye ametuachia Roho wake Mtakatifu akituongoza tukifanya kazi hii. Kwa hivyo tuweze kuombea maadui zetu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9:40 nayo inasema kwamba Petro alikuwa ni mtume wa Yesu Kristo, alipiga magoti akamwombea, akamfufua Dorcas ambaye alikuwa amelala. Kwa hivyo maombi kwa kupiga magoti yanafufua wafu. Maombi kwa kupiga magoti watu wanasamehewa dhambi. Maana Sauli alisamehewa na akakuwa mtume, maana yeye kwa kupigwa kwa Stefano kwa mawe aliona ni fema, alifurahia sana, lakini maombi ya Stefano yalijibiwa na Sauli akakuwa Mkristo. Kwa hivyo kuna mifano hai. Ndio maana tumeambiwa tusiwe tunarudia rudia maombi. Kwa hivyo tunaweza tukajisifu kama Wakristo kwamba Yesu hujibu maombi, Mungu hujibu maombi. Basi sisi tukiomba kwa imani, tukiomba kwa nyoyo safi, tukiomba kwa nia safi, Yesu hujibu maombi. Kuna watu wamejibiwa maombi wakapata kazi, kuna watu wamejibiwa maombi wakapona kutokana na ugonjwa wao, kuna watu wamejibiwa maombi wakakuwa na afya nzuri, kuna watu wakajibiwa maombi kwa shida mbalimbali wako nazo katika duniani humu. Na Paul alipokwisha kunena haya, akapiga magoti akaomba pamoja nao wote, kuweka katika mikono ya Mungu neema. Maombi hujenga, utakaza, heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hivyo tukitoa maombi yetu ni ya baraka kuliko wale watu ambao wanaopokea. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tumeambiwa tuweze siku zote na kila wakati tuweze tukawa ni watu wa kuomba. Yeremia alisimama katika kitabu ya Yeremia 18:20, alisimama na akaomba. Yohana 11:41 na 42 inasema Yesu akaomba akisimama, akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia, nami najua ya kuwa wewe unanisikia siku zote. Kwa hivyo tunaweza Tukaomba ikiwa tumesimama na kuangalia juu mbinguni. Hiyo ni njia nyingine ya kuomba. Pia tunaweza Suleiman katika First Kings 8:22 mpaka 54 inasema, akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni akaomba. Kwa hivyo Suleiman alisimama mbele ya madhabahu na akaomba. Kwa hivyo kuna njia ya kusimama na ukaomba. Kwa hivyo Wakristo mkiambia kwamba tusimame tuweze kuomba, ni njia nzuri ambayo manabii wa kitambo walisimama. Yesu alisimama akaomba, Suleiman alisimama akaomba, Yesu alisimama akaangalia mbinguni akaomba, Suleiman alisimama akaangalia mbinguni akaomba. Kwa hivyo ni mambo mazuri ya kufanya. Ikiwa tutaangalia mbinguni, tutaweka nia yetu kwenda mbinguni wakati tunapoomba na wakati tunaposimama mbele ya madhabahu kwa kuomba. Hata Suleiman alipokwisha kuomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti na kukunjua mikono yake kuelekea mbinguni. Akasimama akawabariki mkutano wote wa Israeli na akasema kwa sauti kuu. Kwa hivyo tukiomba lazima tuongee kwa ujasiri kwa Mwenyezi Mungu, tuweze kupiga magoti. Suleimani alisimama akaomba, akaangalia mbinguni, akapiga magoti kwa mkutano. Na Suleiman mjue kwamba alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mfalme na alikuwa ni nabii. Kwa hivyo Suleiman alipiga magoti, alikunjua mikono yake. Kwa hivyo Wakristo, imani yetu ni imani ya manabii. Kwa hivyo lazima tuombe kama manabii. Tuna mifano hai ya kuomba kama manabii walivyoomba, kama mitume walipoomba, ama kama Yesu Kristo alipoomba. Kwa hivyo tuna mifano nyingi ambayo kama sisi kama Wakristo inatufaa tuweze kuiga tukiomba na tuweze kuweka nia ambayo ni nia safi tukiomba. Daudi mfalme akaingia akaketi mbele ya Bwana. Hiyo ni 2 Samuel 7:18 verse 29. Unaweza ukaingia mbele ya Mungu ukaketi na ukaomba. Kwa hivyo ni jambo nzuri wewe kama Mkristo, wewe kama mja Mungu, ukaingia mbele za Mwenyezi Mungu, ukaingia katika chumba chako cha siri, ukaketi na ukaomba na ukatukuza jina la Mwenyezi Mungu. Jina litukuzwe milele, jina la Mungu Yehova liweze kutukuzwa milele, na uweze ukabariki nyumba yako, na jina tukufu la Mungu liweze kuhimidiwa, na dunia yote iwe na utukufu, na watu wote waweze kusema amina. Kwa hivyo unaweza ukaingia katika nyumba ya Mungu ukaketi na ukapiga dua na ukachukua dua yako kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu akaweza akakujibu. Maana jina la Mwenyezi Mungu ni jina lenye mibaraka. Jina la Mwenyezi Mungu ni jina la kutukuzwa. Jina la Mwenyezi Mungu ni jina tukufu. Jina la Mwenyezi Mungu ni jina ambalo ni jina la umilele. Kwa hivyo sisi kama wanadamu, sisi kama waja, tunafaa siku zote tuweze kutoa dua zetu kwa Mungu. Kwa hivyo siku zote tuweze kwenda kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu tukaketi na kutoa dua na tuweze tukaomba na maombi yatajibiwa. Mtu asije akakwambia kwamba huwezi ukaomba kama umeketi. Manabii waliomba kama wameketi. Manabii waliomba kama wamesimama. Manabii waliomba kama wamepiga magoti. Manabii waliomba wakiinua mikono yao mitakatifu kwa kwenda mbinguni. Manabii waliomba wakiangalia mbinguni. Kwa hivyo ni jambo ama ni himizo kwetu kama Wakristo Tuweze kufanya jinsi manabii na mitume wa Yesu Kristo walifanya. Tumesema kwamba Yesu Kristo alianguka kifulifuli, akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa hivyo unaweza ukaomba kama unasujudu. Kwa hivyo Wakristo tunaruhusiwa kusujudu kama Yesu Kristo alivyosujudu. Ibrahim alisujudu. Katika Mwanzo 14:14, Judah and his brothers came to Joseph and they fell prostrate before him. Na mara nyingi watu husema kwamba kuprostrate, unaweza prostrate kwa viongozi, unaweza prostrate kwa Mungu. Kwa hivyo kuprostrate ama kusujudu si ni lazima iwe ni kwa Mwenyezi Mungu, si lazima. Maana ukiona ukiingia katika koti watu wana bow down, ukiingia katika bunge. Kwa hivyo ukiweka nia kama ni Mungu unayemuomba, basi iwe ni Mungu, isikuwe ni uongozi ama mamlaka ya hapa duniani. Kwa hivyo Ezra naye alimshukuru Mungu. Ezra praised the Lord, the great Lord, and with uplifted hands, and the people said amen, amen, amen. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tunaweza tukaomba ikiwa tunainua mikono yetu kwenda mbinguni. Na katika Daudi naye katika Zaburi 63 fungu lake la 6 inasema kwamba ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe mkesha yote ya usiku, makesha yote ya usiku. Mungu ni msaada wetu, nafsi zetu sikuandame usiku kucha. Tukubariki Mungu maadamu tu hai, tuangalie Mungu katika patakatifu pake. Kwa hivyo Daudi yeye alimtafakari Mungu kwa makesha yote, kwa usiku wote. Unatafakari utukufu wa Mungu, unatafakari patakatifu pake. Kwa hivyo Mungu ni wa msaada wetu. Kwa hivyo katika ukiwa kitandani mwako uweze kumshukuru Mungu, uweze kutafakari jina ya Mwenyezi Mungu ukiwa kitandani mwako, ukiwa umelala, uweze ukaangalia Mungu katika patakatifu pake. Kwa hivyo imeruhusiwa when we lie in our beds to remember God all night. Kwa hivyo ni jambo nzuri kama Wakristo tuweze kulifanya. Ni jambo nzuri kama Wakristo tuweze kuomba tukiwa kitandani mwetu. Kwa hivyo ikiwa tunaishi, tuamkapo tuweze kusifu jina la Mwenyezi Mungu. Tulalapo tuweze kusifu jina la Mwenyezi Mungu. Tutembeapo tuweze kusifu jina la Mwenyezi Mungu. Tuweze kufanya mambo kama haya ya kuwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu kwa maombi wakati wowote. Hakuna wakati maalum wa kuomba Mungu. Ukiwa kitandani, ikiwa unatembea, ikiwa uko kanisani, ikiwa umeketi, ikiwa umesimama, wakati wowote tuweze kuomba Mungu. Tukiwa katika kusanyiko takatifu tuweze kuomba Mungu. Ikiwa tuko mahali popote, ukiwa kazini uweze kuomba Mungu. Ikiwa uko safarini uweze kuomba Mungu. Ikiwa uko kanisani uweze kuomba Mungu. Mungu katika Ukristo anaomba wakati wowote. Kwa hivyo sisi kama Wakristo hatuna wakati maalum. Hakuna wakati umeambiwa ni wakati huu ndio unafaa kuomba Mungu. Tunafaa kumuomba Mungu wakati wowote. Tunafaa kumuomba Mungu nyakati zozote. Tunafaa kumuomba Mungu ikiwa tumesimama, ikiwa tumepiga magoti, ikiwa tunatembea, ikiwa tumeketi, ikiwa tuko kitandani. Mungu hujibu maombi wakati God Can answer your prayer anywhere, anytime, in any posture. The attitude of your heart and mind is the most important aspect of a answered prayer. Kwa hivyo ile attitude, ile nia tutaweka tukiomba ndiyo jambo Mungu huangalia, si eti umesujudu tu. Lazima uwe na nia safi. Na ni kwa nini maombi hayajibiwi? Maombi hayajibiwi maana hatuombi vizuri. Maombi hayajibiwi maana nia zetu ni mbaya. Maombi hayajibiwi maana sisi si waumini, hatuamini. Maombi hayajibiwi maana shetani tumemruhusu katika maisha yetu. Maombi hayajibiwi maana tuko na domestic problems ama tunakwasana katika familia. Maombi hayajibiwi maana hatutoi saka na sadaka. Maombi hayajibiwi maana tunamwibia Mungu. Maombi hayajibiwi maana we are not submitting to biblical teachings. Maombi hayajibiwi maana tumemkataa ku forgive ama kusamehe wengine wale ambao wametukosea. Maombi hayajibiwi maana tumekataa kusaidia wale wanahitaji msaada wetu. Kwa hivyo maombi hayajibiwi kwa sababu hizo, na Biblia iko wazi na imetoa mifano na imetoa vifungu vya kuonesha ni kwa nini maombi yetu hayawezi yakajibiwa. Kwa hivyo katika Psalms inasema, let us come, bow down and worship him. Let us kneel before the Lord our Maker. Mungu ndiye ametuumba, siku zote tuweze kuja kwa maombi, siku zote tuweze kuja kwa kushukuru, siku zote tuweze kuja kwa kutoa dua, siku zote tuweze kuja kwa kupiga magoti, siku zote tuweze kuja kwa kuomba tukiwa vitandani mwetu, siku zote tuweze na wakati wote tuweze kulihimidi jina la Mwenyezi Mungu. Ni jina la kubarikia, ni jina la kuhimidiwa, ni jina la umilele, na tuweze kuwaombea maadui zetu. Mungu aweze akawabariki na sote tuweze tukabarikiwa, na Mungu wetu ni wa amani, na Mungu wetu atatubariki siku zote. Zaidi ya mno tuweze kuombea maadui zetu. Huo ndio Ukristo, kuombea maadui zetu. Amina, amina, amina.